Nchi hii majanga mbalimbali yamewahi kutokea ambayo yanahitaji vyombo kama hivi kutumika katika uokozi na kuokoa majanga. Sasa mtaniambia kuna janga lolote ambalo mmewahi kuona helikopta ikitumika kufanya hivyo? Ama zaidi sisi tunavyoelewa helikopta nyingi huwa zinatumika tu labda kusafirisha viongozi au wanasiasa wakiwa kwenye kampeni. Na mtaona wananchi wengi helikopta ikitua, badala hata ya kusikiliza ile kampeni yenyewe huwa wanaangalia ndege zaidi. Sasa sisi tukaona hiyo isiwe tabu kwa Watanzania. Kwa hiyo na sisi tuingize utaalamu wetu katika kutatua masuala hayo, lakini haswa tukilenga kwenye uokozi wa majanga na kuokoa maisha ya watu. Mfano hata hapa juzi juzi, siku si nyingi, mliona moto uliwaka mlima Kilimanjaro, serikali ililazimika kukodisha ndege, na niliwahi kumsikia waziri wakati huo, Waziri Kigwangalla, akionyesha kabisa mahitajio ya kwamba nchi inahitaji vyombo kama hivi, helikopta, kwa ajili ya tahadhari za majanga ya moto kama yale. Pia kuna tukio lilitokea la wadudu waharibifu nzige, mnakumbuka nchi hii pia ilipata shida na ilihitaji vyombo kama hivi. Kwa hiyo sisi kama wahandisi tukaona ngoja tuingie mitamboni. Japo kazi hii tulianza muda mrefu kidogo sababu ni ya kitafiti, tulitaka tuangalie kama kuna uwezekano tutengeneze kwa kutumia malighafi inayoweza kupatikana kwa urahisi aidha hapa nchini au katika bara hili la Afrika, tusiende mbali sana. Kwa sababu ikifika mahali mnaona dunia yenyewe sasa hivi ilivyokuwa na matatizo, kama itafika mahali kwamba hatuwezi kuruka mipaka kulingana na matatizo mbalimbali yaliyopo duniani, basi tuweze kufanya mambo yetu wenyewe. Kwa hiyo mradi huu tuliuanza mwaka 2015, lakini kutokana na changamoto mbalimbali tulitaraji kwamba ingeweza kukamilika kwa majaribio ya awali ya kuruka mwaka 2018 mwishoni. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali muda ule umeongezeka kidogo. Kwa hiyo bado tunaendelea na tunataraji kama mambo yataenda vizuri, mpaka kufikia mwaka kesho tutakuwa tumefika kwenye hatua nzuri ya majaribio ya kuruka. 70% ya material iliyotumika hapa tumeipata humu humu nchini, kwa maana ya kwenye maduka yetu ya hardware za kwetu, lakini vifaa kama injini tuliagiza na tuliwahi kuagiza mapema kabla ya changamoto za ugonjwa wa COVID, kwa hiyo iliwahi kufika mapema. Tulifanya hivyo kwa sababu mpaka sasa kwa hapa nchini hakuna kiwanda ambacho kinatengeneza injini hizi. Japokuwa sisi wenyewe tuko katika utafiti wa kuangalia uwezekano, ndio maana tuko hapa hiki kitengo cha magari, kwa sababu wao mambo ya injini ni mambo yao ya muda mrefu, yani wanazielewa injini vizuri. Ilikuwa ni kiasi tu cha kuingiza taarifa za injini, zile taarifa maalum zinazohitaji injini ya ndege iwe, lakini ni kiasi tu kidogo kwa kufanya tu mabadiliko kidogo kwenye injini za magari ili ziweze kutumika kwenye ndege. Mwanzoni wakati tumeanza ilikuwa bado pia sisi tuna mashine duni, mashine za upande, hasa kitengo chetu cha mitambo cha mechanical, lakini tunashukuru sasa hivi tunaweza tukaendelea kwa sababu tulipatiwa mitambo mipya, vifaa vipya. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeviona, serikali yetu ilipatia vifaa vipya, kwa hiyo vinatusaidia sasa katika kuendelea mbele. Lakini mwanzo tulipoanza tulipata changamoto kwenye upande huu. Lakini pia changamoto nyingine ni utaalamu pia, kwa sababu kama mimi mwenyewe ndio engineer na wenzangu wachache. Kwa hiyo katika kushirikiana ile kupata wataalamu ambao mko pamoja kila siku na mwenye wazo moja inakuwa ndio shida kidogo. Lakini kinyume na hapo tuko vizuri.